Ikulu ya Marekani, White House, wameonyesha kutokufurahishwa na kitendo cha msanii Asap Rocky baada ya kutokutoa shukrani kwa Rais Donald Trump ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kumsaidia huyu jamaa kuweza kuachiwa huru kutokea huko Sweden, Stockholm, ambapo alikuwa behind bars kuanzia Julai mpaka kutoka Agasti 2 kwa kosa la kumshambulia raia wa Sweden. Sasa msanii Asap Rocky baada ya kuachiwa huru aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwashukuru watu wote ambao walikuwa nyuma yake kwa namna moja ama nyingine waliweza kumsaidia mpaka kuweza kuachiwa, yani kuwa huru na kurudi nchini Marekani. Kitu ambacho ikulu ya Marekani haijapendezwa nacho ni kwa nini Asap Rocky akutumia muda wake kuweza kumshukuru Rais Donald Trump kwa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuachiwa, yani kuwa huru. Tunafahamu Rais Donald Trump baada ya kupata taarifa kuwa Asap Rocky ameshikiliwa huko Stockholm nchini Sweden, aliweza kumpigia simu waziri mkuu wa Sweden na kumwomba kuwa bwana Asap Rocky aweze kuachiwa. Though Rais Donald Trump akaweza kufanikiwa katika hilo, alijitahidi kwa kutengeza timu kutokea ikulu ya Marekani kuweza kuhakikisha wanawasiliana na uongozi wa nchini Sweden kuhakikisha Asap Rocky anaweza kuachiwa huru. Kitu ambacho kimewashangaza zaidi ni kumwona Asap Rocky akiwashukuru watu but haja mention Rais Donald Trump ama kuishukuru ikulu ya Marekani, White House. Tunafahamu 2020 nchini Marekani kutafanyika uchaguzi na sasa hivi zimeanza kutoka taarifa kuwa Rais Donald Trump ameanza kujisafisha kwa watu weusi kwa kuhakikisha anakuwa nao karibu, and that's why alitengeneza timu ambayo inaweza kumsaidia yeye kuweza kujisafisha kwa watu weusi, na ndio maana Asap Rocky kukamatwa huko nchini Sweden ilikuwa ni moja kati ya hatua ambayo ilibidi aweze kuhusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anafanya kitu ili Asap Rocky aweze kuachiwa. Tunafahamu Asap Rocky ni Marekani mweusi, na kitendo cha Donald Trump kuweza kuhusu kwenye hii kesi, watu wengi sana waweza kushangaa kwa sababu tunafahamu Donald Trump hapatani kabisa na watu weusi. Asap Rocky, kitendo cha yeye kutokutoa shukrani kwa Rais Donald Trump ama kutoa statement yoyote kwenda kwenye ikulu ya Marekani ni moja kati ya hatua ama mwendelezo wa kuendelea kumpinga Rais Donald Trump, and that's why ameweza kukausha kwenye hili jambo. Chochote kitu ambacho kitatokea baada ya hapa, sisi tutaendelea kukujuza tu. Hii hapa ni SNS Simulizi na Sauti, Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek. End of the story.